Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini zaidi ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi anavyotufungua macho, na leo macho yatafunguliwa zaidi, kwa sababu siku zote imefahamika kwamba penye miti sehemu nyingi sana ziko na miti, na imeshuhudiwa kwamba hakuna wajenzi. Leo tuko na somo na linatuhusu sisi hapa, na hili somo linalotuhusu tunataka tuangalie katika mbegu tulizopewa zile ambazo zinapatikana katika maeneo yetu yoyote mahali tulipo. Mtwara wana mbegu zao, jamii ya kunde, na Mbeya wana mbegu zao, jamii ya kunde. Mwanza wana mbegu, jamii ya kunde. Nikiwa nasema jamii ya kunde, nina maana maharage, njegere, choroko, njugumawe, fiwi, ziko za aina nyingi. Lakini hapa Hedaru kuna kitu ambacho wenzetu wazungu wanakiita black turtle beans. Black beans au black turtle. Wanakiita turtle kwa sababu kuna kamstari fulani hivi keupe, na Kipare kinaitwa nkwasha na Kiswahili ni fiwi, na kile ni kitu kikubwa ajabu. Unaona, hata naposema ni kitu kikubwa ajabu, mmekaa kimya, kwa sababu kikawaida Kihedaru au Kipare, mgeni wa heshima akija, kweli umtengenezee nkwasha? Hapana. Na tena akiwa anatoka Upareni kabisa ndo atasema hii weka tu pembeni. Lakini kitu cha msingi sana kuhusu hiki ni kwamba katika jamii za kunde zote tunazozifahamu, ikiwepo maharage, njegere, soya ina levo yake, lakini fiwi inamkaribia zaidi soya. Ni kwa sababu tu kwamba soya imetafitiwa, soya imefanyiwa research nyingi na imepigiwa debe, lakini kumbe kuna mwenzake mkubwa kuliko soya anatoka Hedaru. Fiwi, hebu tuseme nkwasha, yaani hiyo hiyo, na wala siongele kitu kingine. Na hicho kitu ni kama hivi, ni kitu cha muhimu, ni mlo maarufu, ni mlo maarufu huko Latin America. Ni kitu ambacho kimekuja kwa meli, inawezekana ni mbegu yetu ya asili, lakini kwetu sisi hapa ni mlo ambao huwa, nimeangalia sokoni, hata bei yake iko chini kuliko maharage. Eti kweli fiwi bei iko chini kuliko kunde? Yaani ni kwa sababu tu hatufahamu, na kwa sababu tunaidharau, bei iko chini, ndiyo maana basi kwa kweli sijawahi kuiona supermarket. Yaani ni kitu cha ajabu sana kwamba haiko supermarket. Lakini cha kushangaza, ukienda nchi jirani, nimesemaje? Yaani bei ya fiwi ni mara tatu au mara nne ya jamii za kunde zingine zote. Yaani iko juu kuliko soya. Ina maana kwamba ikiwa maharage yanauzwa shilingi 2800, fiwi ungeikuta 7,000 na mia kitu ikienda huko kwenye 9,000. Lakini hata sisi wenyewe wala hatuithamini wala hatuipendi. Lakini pia huko Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini, mahali ambapo pamejulikana kwamba kuna watu ambao Wanajali afya zao. Bado kuna watu wanaoishi miaka 110, miaka 120, wanakuambia hivi, sifa kubwa ni fiwi. Kwasha. Eti unaishi maisha marefu? Maana ina sifa moja kubwa. Naam, sifa ziko mbili au tatu ambazo kwazo hizo zinasababisha fiwi iwe maarufu. Na sifa ya kwanza, ina nyuzi nyuzi. Kuna aina mbili za nyuzi nitakwambia, lakini moja ina nyuzi nyuzi, kitu cha maana sana. Hebu sema nyuzi nyuzi. Hicho ni cha kwanza. Sasa hizo nyuzi zinazoyeyuka na nyuzi zisizoyeyuka ndani ya mwili zinadhibiti matatizo ya sukari. Yaani hizo zina balance, zinaweka uwiano sawa wa sukari ndani ya mwili. Ina maana unapoifanya kwa chakula, ugonjwa wa kisukari huna. Unanielewa? Lakini fiwi, hebu sema nkwasha. Lakini ngoja nikwambie, sio kudhibiti sukari tu peke yake. Kuna tatizo linalotusumbua la mafuta mabaya mwilini, mafuta yanayoitwa lehemu. Yakishaziba kwenye mirija ya damu, basi flow ya damu haiendi vizuri, maharibika. Eti hicho kitu fiwi kwasha kinaiharibu, kinashusha, kinasibua mirija ya damu. Ukikitumia hicho, lehemu hakuna. Ina faida nyingi, na faida nyingine ni kwamba iko na wingi wa virutubishi. Leo ninatamani wakati naendelea kukuambia habari ya faida zingine, kwa sababu nimewezeshwa kuwa na mahali fulani hivi pa kupikia, na mimi nataka nipatumie vizuri, na kushukuru sana Spanish Tiles kwa kunipatia jiko. Hapa niko na fiwi ambazo nimezitoa maganda, na nimezitoa tu maganda kwa sababu maalum. Tuko na notion kwamba kitu cheupe ndiyo maziwa, na kwa hiyo nimezitoa maganda ili tuweze kutengeneza maziwa. Ulikuwa unajua kama fiwi inatengeneza maziwa? Sasa leo tunapata maziwa ya fiwi, maziwa ya fiwi. Kwa hiyo ile misafara tulio nayo ile, tuna misafara tunayofanya ya kuchukua fiwi kutoka hapa huko tunakoipeleka, wenzetu wanaifanyia mambo makubwa. Hii fiwi kama unavyoiona ina bei kubwa, kwa sababu wenzetu wakishaichukua ndani ya nyumba wanaitengenezea maziwa, na hayo maziwa unayoyaona yanawezekana kabisa tu yakawa ni maziwa fresh kama unavyoyaona. Sitatumia muda mwingi sana kwayo, lakini haya ni maziwa ya fiwi, na mimi nataka tu nifanye kitu kidogo. Nitachuja kwa sababu ninataka tu nitumie muda kidogo na muda mwingi zaidi kuelezea faida zake, alafu niingie kwenye hatua inayofuatia. Na unaona bado siachi asili, na natumia kijiko chetu cha asili. Haleluya! Yaani usiende mbali ukaacha asili. Hiki ni kijiko ambacho ukikitumia hakiachi aluminium mahali kokote. Na kwa hiyo na mimi natumia kijiko hiki cha asili. Ninataka tu kuondoa, kupunguza chenga kidogo. Muda wangu ungekuwa kama kuna muda mzuri, ningeonyesha vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanyika kwa haya machicha, lakini kwa sasa leo nitayaelezea tu kwamba lengo langu leo ni kutoa maziwa, lakini haya machicha yanatengenezea nyama ya soya, nyama ya fiwi. Kama ulishaona nyama ya soya vile inavyokaa, na hii hapa unatengeneza kwa uzuri kabisa. Hii nyama unaweka viungo vyake vizuri kabisa na unaikarabati kwa namna nyingine, lakini leo sitafika, somo langu halitafika mpaka huko, lakini nitakuonyesha tu kile ambacho kinatumika kutengenezea hiyo nyama. Na kwa hiyo, kwa sababu tayari nimeshapata maziwa, nitataka tu kidogo haya maziwa. Unajua maharage yetu ni mabichi, kwa hiyo Ninataka tu kidogo kuyachemsha ili uweze kupata maziwa. Hapo mwanzo niliyachemsha hiyo fiwi kwa dakika 40, na kwa hiyo kwa sasa nitachemsha kwa dakika tu kadhaa. Kwa hiyo angalia maziwa hayo. Haya ni maziwa. Wale ambao tunatoa maziwa ya soya, sasa haya ni maziwa ya fiwi. Na maziwa haya ya fiwi, ngoja nikwambie, unaweza ukatengeneza yogurt au maziwa mtindi kutoka kwenye maziwa ya fiwi. Na kwa hiyo nitataka tu kidogo nichemshe. Ninataka tu kidogo nichemshe. Sijui kama kuna moto liko connected na umeme. Okay. Naona ilikuwa haijakuwa connected na umeme, kwa hiyo nitaiacha hivyo. Nitatumia njia mbadala nipate moto. Kuna kachangamoto kidogo hapa, lakini katatatulika muda sio mrefu. Haya, tutaendelea kwa namna hiyo, lakini haya maziwa, lengo letu ilikuwa ni kutumia haya maziwa sasa hivi, lakini haya maziwa tutayatumia kwa muda mwingine. Na kwa hiyo ungeweza kuyafanya namna hii kwa namna ifuatavyo. Ningeweza kuyaweka kwenye jagi baada ya kuchemka na yakapoa. Kwa hiyo ningeweza kuchukua maziwa ambayo tayari yameshachemka na yakapoa namna hii, ili uweze kuyapatia ladha fulani, ungeweza kuchanganya na maziwa ya nazi ukipenda. Yanakuwa na ladha nzuri ukichanganya na maziwa ya nazi. Na kwa hiyo ukishafanya namna hiyo, ukishachemsha, huwezi tena kurudi kwa namna nyingine yoyote. Yaani kwa lugha hiyo ni kwamba, kwa mfano, maziwa haya ya fiwi hauwezi kuyachemsha pamoja na maziwa ya nazi. Maziwa ya nazi yanatakiwa kuwa mabichi, na yakiwa hivyo, hivi ndivyo inavyokuwa kwamba tayari uko na mchanganyiko wa maziwa mawili. Tunajaribu tu kupata virutubishi zaidi, kwamba kwenye hivi fiwi kuna wingi wa virutubishi, lakini pia kwa wale wenye maisha marefu tayari wamekuwa wakiwa wanatumia zaidi hii wanaita wao black turtle beans, lakini ni fiwi, ni nkwasha ambazo tuko nazo. Wajapani wanazitumia na wameona ni kitu ambacho kinawapatia maisha marefu, lakini sio wao peke yao, Marekani ya kati na Marekani ya kusini na watu wa Mediterranean. Na kwa hiyo, kwa sababu hiyo basi sisi tunaitumia kwa namna hii kama hivi. Ya kwanza itakuwa ni kutumia kama maziwa. Unaweza usichanganye, lakini mezani hapa niko na vitu vingine ambavyo leo nilipata nafasi ya kutengeneza mapema kwa sababu ya ufinyu wa muda. Vitu hivyo ni vitu vifuatavyo. Cha kwanza, anza kuangalia maziwa. Angalia maziwa kama ambavyo umeshayaona. Lakini cha pili, nimeweza kutengeneza biskuti na bahati mbaya sitakuonjesha hizo biskuti, lakini ninataka uzione kwa macho. Hizi zinaitwa cookies, lakini wenzenu ambao mnawapelekea nje ya nchi wanatengeneza cookies.
Zina thamani kuliko biscuits zozote ambazo ziko kwenye mapaketi, na wale wanaziuza ghali na ni tamu. Na hii, hebu angalia kwa mfano, hata nikiamua kufanya kitu cha namna hii, hebu angalia, sijatumia utaalamu wowote, sijatumia kitabu. Wale walioniona nimechanganya changanya tu mavitu yangu na nimesagasaga tu fiwi, sijatumia maridadi yoyote, lakini niko mkononi kwangu na biskuti za fiwi. Kila eneo hapa duniani lina kitu chake maarufu. Ingebidi kwamba msafiri yoyote anayepita hapa Hedaru atumwe, aambiwe, tafadhali tuleteeni na zile biskuti za fiwi. Yaani ingebidi eneo lote hili liwe maarufu, kusiwe na kijana ambaye hana kazi. Lori likipita bahati mbaya, gari likipita gari ndogo, mahali hapa ni maarufu, panajulikana kwamba tayari kuna biskuti hizo. Lakini kana kwamba haitoshi, wenzetu wanaiweka kwenye supermarket, wanabandika lebo namna hii, kilo 1, kilo 2, kilo 10, kwa umaridadi unaotakikana yenyewe kukaa supermarket. Kwa nini Hedaru hampeleki kitu cha namna hii kikaenda kikakaa supermarket? Lakini leo tena nimetengeneza keki, keki kabisa inayochambuka. Keki nimetengeneza na unga wa fiwi. Sasa hivi ulimwengu wote unakimbia, hawataki gluten. Na sasa hii gluten, kumbe unaweza ukatengeneza kitu cha maana kabisa. Sasa hebu angalia hapa, niko na mkate wa fiwi. Yaani hata ukiuangalia mkate jinsi ambavyo utatoka nao, nimechanganya changanya tu vitu vyangu. Angalia kwa mfano, yaani hata ukiangalia mkate wa maana, lakini ni mkate wa fiwi. Na wenzenu mnaenda kuwauzia, mnawauzia kilo moja shilingi 1000, na yeye anafanya kitu kingine cha ajabu kabisa. Lakini kana kwamba sijamaliza, tayari nilitengeneza kitu kingine. Hii ni bidhaa nyingine kabisa, lakini inatokana na fiwi. Unajua, unaweza ukanishangaa, lakini value ya fiwi ikiwa kwenye container kama hii na iko tu sokoni, niuze, naomba kilo 1, iko kwenye box, anakupimia kilo 1, nusu kilo. Hii value yake ni shilingi 1500 kwa kilo. Lakini ikishafika hapa sasa, angalia vitu vyote hivi, nilitumia kilo 1.5. Kwa ina maana ningetumia shilingi 2000, lakini siwezi kukuuzia hiki kitu hata shilingi 10,000. Yaani nitakupiga zaidi, kwa sababu hiki kitu kishawekwa kwenye kifungashio kinauzwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana yeye anaichukua hapa kwako kwa shilingi 1500, lakini anajua anapata shilingi 10,000. Haya, sijamalizana na wewe bado. Sijamalizana na wewe kwa sababu nilikuja mapema. Angalia kitu hicho. Na hii ni fiwi. Na wewe unaondoka unaiachaacha tu, mgeni wako akija huwezi kumpa fiwi, maana sio kitu cha maana. Na sasa kama sio kitu cha maana, na mimi nimetengeneza vitu vyote hivi kuanzia hayo maziwa pamoja, hata nafasi haitoshi na sijamaliza. Hapa hamna mandazi, hamna skonzi, na nafasi haitoshi, meza ni ndogo. Na ngoja nikwambie uthamani wake katika afya. Cha kwanza kabisa umeambiwa inaondoa lehemu, inapandisha kinga, inarekebisha sukari mwilini, inaondoa saratani, na manyuzi yanayoyeyuka yale yanaondoa mafuta. Kwa hiyo unaondoa uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo, lakini unatengeneza mwili wako unakuwa na afya, unakarabati seli, unaziongeza seli, kwa hiyo inaondoa uchakavu wa mwili. Hasa sisi tunawapelekea wengine afya, tunabakia tunakomaa, tunazeeka, tunachoka. Kwa nini kiwanda humu hamna cha fiwi? Hiyo seli yako, kila seli ya mwanadamu inahitaji. Wenzetu wanajua kwamba ukitumia fiwi, fiwi itakusaidia kwamba seli zote zitafunguka, zitakubali virutubishi viingie ndani na uchafu utatoka nje. Na faida sio kwenye lehemu na damu peke yake. Faida ni kukusababisha unakuwa na nguvu, unakuwa na ujana, inakusaidia katika mambo mengi. Hata mwongozo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatukumbusha kwamba tutumieni jamii za kunde kwa sababu hizo faida zake zinatufaa sisi. Hasa sisi tukilima hapa Hedaru na kule Gairo na maeneo mengi, tunaona ile pesa kidogo ya zao dogo. Kwa nini usishtuke kwamba huyu anayechukua hapa anapeleka nje ya nchi anakwenda kufanyia nini? Kwa nini haushtuki?
Ina madini ya chuma, ina madini ya potassium na magnesium na manganese, ina calcium, ina zinc. Mwili wako unahitaji. Kwa nini hatuitumii ndani? Ina vitamini za kutosha, ina thiamine, ina niacin, ina folate, ina amino acid ile special ambayo haipo kwenye vitu vingine. Sasa hiki unachompelekea mtu mwingine, na wewe hujawahi kula wali na fiwi. Mungu natusaidie.